Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Tumeteswa miaka 5 tuliyopita. Nendeni Zanzibar. Tangu 95. Uchaguzi Zanzibar ni vita. Ni vita kabisa, vita. Na nchi kadogo kale. You can imagine. Raila Odinga anaibiwa kura kila siku. Raila Odinga anapigwa kila siku. Watu wake wanauawa kila siku. Hajaanza leo. Hajaanza leo. Raila Odinga hajaanza leo. Tangu miaka 80 anapigwa, anaibiwa, anapigwa, anaibiwa. Tangu yuko kijana mpaka leo mzee anatembelea mkongojo. Raila hajawahi kususia uchaguzi. Chadema tulipokwenda kumuuliza Raila, hali ya Tanzania ndio iko hii, alituambia nendeni mkatae, msisusie uchaguzi. Hakuna hiyo sera duniani. Kuna watu wanasubiri, hautogopa uchaguzi, lakini utakuwepo. Nawaambia tarehe 29 utakuwepo. Tutalala ndani, watakwenda wanapiga kura. Na nchi hii haina sheria inayoeleza idadi ya wapiga kura ili kuhalalisha uchaguzi. Hakuna. Usipotoka wewe, wakitoka watatu tu, na wale watatu wawili wakamchagua X, mmoja akamchagua Y, X mshindi. Hajaiba. Hajaiba. Ni diwani halali, ni mbunge halali, ni rais halali. Twendeni watupige, twendeni watuibie, twendeni watumize. Dunia inaangalia maumivu ya uchaguzi, sio kususia uchaguzi. Mmeshiriki tumeona, mmeibiwa tumeona, tunasitisha misaada. Tunasitisha misaada. Hamjaingia, hamjapigwa, hamjaibiwa, hakuna kilema, hakuna yatima. Wewe unaambia jumuiya ya kimataifa chukua, inachukua hatua gani? Nani anaweza kuingilia maamuzi ya mke wako au mume wako? Nani? Nani? Hatuoni anayotokea Kongo kwenye chaguzi. Hatuoni anayotokea Uganda kwenye uchaguzi. Hatuoni anayotokea Rwanda kwenye chaguzi. Hatuoni anayotokea Malawi. Wapi? Uchaguzi mkasikia umesitishwa kwa sababu chama kikuu cha upinzani kinalalamika. Wapi? Wapi? Wapi umesikia FIFA imezuia mechi kwa sababu kuna timu inamlalamikia mwamuzi? Wapi? Hakuna. Na tuliyasema haya miezi mitatu iliyopita, wengine wakati wa kutuambia wasaliti hao, waongo wao. Haya, uchaguzi wapo unaendelea, yani muongo. Na tuliwaambia hakuna hiyo principle duniani. Leo juzi Malawi wamefanya uchaguzi, chama cha upinzani kimeshinda Malawi. Kimeshinda kwa katiba mbovu, kimeshinda kwa sheria mbovu, kimeshinda kwa sababu wa Malawi waliamua, walisimama, wakakataa kuibiwa. Alikwambia Afrika utashinda kwa sheria nzuri nani? Na hizo sheria nzuri akuwekee nani? Yaani leo CCM wakae waseme sasa sheria hii tumepitisha, katiba hii tumepitisha ili waondoke madarakani. Wapi? Wapi? Hakuna. Malawi ameshinda mpinzani juzi, hata kuapishwa hajaapishwa. Sheria zao ni mbovu kama za kwetu. Afrika tunafanana. Katiba yao ni mbovu kama, lakini wa Malawi wamesimama kidete, wanamwambia Chakwera, ole wako, kura tumempa Mutharika, zihesabu tuzione. Zimeonekana. Leo sisi tunapiga kura, tunakwenda kulala, uchaguzi unaibiwa, tunarudi kwenye mitandao, tubadilishe sheria. Unamwambia nani abadilishe? Huyo atakaye kuelewa nani? Atakaye kusikiliza nani? Twendeni tukapige kura. Leo tuna shida zetu nyingi. Naona muda umeisha. Tuna shida zetu nyingi. Tuna shida ya maji nchi hii. Hizi safu za milima Uluguru kumejaa maji huko. Udzungwa kumejaa maji. Ndugu zangu.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.